Mtu pasipokuwa na mawazo mazuri. Iliwezekana Adamu angeweza kumwambia kwamba wewe usije ukamuua ndugu yako. Ndio maana hata Kaini akamuua ndugu yake. Sasa huyu akarudi nyuma akasema kwamba sasa Yakobo, sikiliza, shika njia, nenda kwa mjomba yako, huko ndiko kajifiche. Biblia inasema Yakobo wakati anapita anakwenda kwa Labani, akafika sehemu amechoka, akalala. Alipolala usingizi ukaja, akaona malaika wanashuka wanapanda, wanashuka wanapanda. Aliposhtuka akaona mahali pale ni mahali pa Mungu. Biblia inasema vizuri mahali hapo, inasema ya kwamba Yakobo alipoamka akasema mahali hapo hakika Mungu anapatikana, lakini siwezi nikaondoka hivi hivi, lazima niweke nadhiri ambayo itasababisha huko ninakokwenda nitakuwa salama. Sema amina, sema amina, sema amina. Anasema lazima niweke nadhiri, kama Mungu nimekuona hapa, lazima Mungu utanilinda. Sikiliza, tunaweza tukawa tuko hapa, lakini kuna watu wamemwona Mungu hapa, lakini kuna watu bado hawajamwona Mungu. Sikiliza, lazima utege sikio lako ili ujue kwamba Mungu yuko hapa au hayuko hapa. Nini kitakachokutambulisha kwamba Mungu anapatikana hapa? Ni vile ambavyo umeona, ulimwomba Mungu alikujibu, ni Mungu alikuonekania, ndipo utakapojua kwamba Mungu yuko hapa. Sema amina. Na hata kama umemwona Mungu, lazima uwe makini, ni nini unataka kiongezeke kwa ajili yako. Usiishi kama jana, sema amina. Ukiishi kama jana utaongezeka. Ishi kama leo na uhitaji tena. Biblia inasema kwamba Yakobo akamwambia kwamba Mungu, sikiliza, pamoja na kwamba nimekuona umeshusha malaika zako, nataka niweke nadhiri huko ninakokwenda, huko ninakokwenda, sema huko ninakokwenda. Maana kuna kila mwanadamu yuko hapa, kuna sehemu anakokwenda. Wewe leo unaonekana ni maskini, si ndio? Unakokwenda wewe ni tajiri, sema amina. Unaonekana leo umepanga, si ndio? Unakokwenda lazima utajenga nyumba yako. Unaonekana leo unaumwa, si ndio? Unakokwenda lazima utakuwa mzima. Kwa sababu ukiweka nadhiri, Mungu anaanza kuangalia ni nini unachotaka Mungu akutendee. Sema amina. Haleluya, haleluya. Akasema ninaweka hapa agano ya kwamba ninakokwenda Bwana ukanipe mavazi mazuri, ukanipe na chakula kizuri, halafu ukanifanikishe katika nyumba nitakayoingia. Pindi nitakapokuwa ninarudi, ndipo Mungu na mimi nitakutolea ile kumi ya kwangu katika vile vitu ulivyonipa. Sikiliza, pana siri hapo. Kwenye nadhiri Mungu anafuatilia. Kwenye nadhiri Mungu halali. Sema amina. Ukitaka Mungu asilale, mwambie kwa habari ya nadhiri. Mungu halali. Nimekwambia mtu yoyote ukimtumainisha kwamba nitakupa kitu, halafu akaona kwamba ni hakika unasubiri, anasubiria wewe, anakuwa anakuangalia pindi ambapo utakapokuwa unampelekea, siku ambayo umeahidiana naye kumpa, halafu akashangaa umpelekei, siku hiyo ndio inakuwa mbaya kwake. Haleluya. Mungu halalagi kwenye nadhiri. Mungu hajawahi lala. Anamwambia Mungu, mimi sinatoka hapa na kwenda kule, huku nimekimbia mikono, maana alikuwa hana chochote, ila ana neema ya baraka alizoombewa na baba yake. Sema amina. Anasema ninapokwenda huko nataka cha kwanza ukanipe mavazi mazuri. Sema mavazi mazuri. Cha pili nataka ukanipe chakula. Mjanja anajua kabisa huko ninaweza nikafa na njaa, maana sielewi nitaenda kula kitu gani, nitapokelewa na nani. Cha tatu, hicho ndio chenye kikali sasa zaidi, ukanipe na mavazi, maana najua kabisa kwamba hata nikila nisipovaa bado nitaonekana ni kituko. Sema amina. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema kwamba mjapo kula vizuri, mkivaa vizuri, furahini. Sema amina. Na mkikosa vitu vyote hivyo, lazima ujiulize kwamba kwa nini nakosa? Kitu gani kinasababisha mimi mpaka nakosa? Haleluya. Haleluya. Cha nne anasema pindi nitakapokuwa ninarudi, nitakuja hapa kukutolea sehemu ya kumi yangu. Kwa nini anasema sehemu ya kumi? Ana maana ya kwamba Mungu lazima akatekeleze. Maanake Mungu ukitaka tende kwako kwa haraka, lazima uweke nadhiri kitu kwamba Mungu nitakufanyia moja mbili tatu, ukinifanyia hivi na hivi na hivi. Sasa Biblia inasema kwamba alipokwenda kwa Labani, Mungu alimtokea jamaa. Vitu vilikuwa vinaenda vizuri sana kwa Labani, mambo yanakwenda kama anavyotaka. Akiomba Mungu iwe hivi inakuwa, akiomba Mungu iwe hivi inakuwa. Biblia inasema kwamba alifanikiwa, akapata mali nyingi, akapata na watoto. Baadaye wakati wa kurudi akakumbuka ile nadhiri, akaenda kumtolea Bwana, akasema Bwana, kama ahadi yetu ilivyokuwa, na mimi leo nataka nifanye sawa sawa na vilivyokuahidi. Sema amina, sema amina, sema amina. Tunaposema habari ya nadhiri tuna Afanye kitu kwa ajili yako. Sema amina. Hebu soma ile Samueli. Samueli wa kwanza, mstari wa kwanza 12.
Samueli wa kwanza 1:21, 22, nasoma katika jina la Yesu.
Twende. Ile 20.
Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka,
Wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri
dhabihu ya mwaka na nadhiri yake yake. Bali Hana hakukwea, hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi
Bali Hana
+25.
hata mtoto wangu atakapoachishwa kunyonya,
Mpaka mtoto wangu atakapoachishwa kunyonya,
hapo ndipo nitakapomleta
ndipo nitakapomleta
ili awepo mbele za Bwana,
ili akae kwenye madhabahu ya Bwana.
akae huko daima. Nimeishi hapo.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Tunamwona mtu mwingine tena ambaye aliweka agano na Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye hazai. Alikuwa ni mtu ambaye anachekwa usiku na mchana. Nimekuambia kuna kisa hapa dakika mbili tu kwamba kuna huyo hapa alimfanyia haya na haya mchungaji kwa sababu ya mambo moja mbili tatu. Sikiliza, unapokuwa hauna mtoto wakati mwingi wanakucheka na kukudharau hata kwenye ndoa yako. Kuna wakati unaweza ukala hata chakula ambacho hakika ni kibaya ili tu pengine ufanikiwe kupata mtoto. Mimi nimeshuhudia kuna mtu wanamwambia kwamba wewe unajaza choo tu. Nini kinachosababisha? Ni kwa sababu hana hata mtoto. Ndoa ilikuwa vizuri wakati wanameremeta. Ndoa ilikuwa vizuri wakati wanawaimbia wako ndani ya shela. Lakini shida imekuja. Wamekaa mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka, mwezi, miaka miwili mitatu. Wanashangaa jamaa hatemi mate wala hatembei kwa mgandisho. Wakasema huyu hakika hafai kuwa mwana ukoo wetu. Mbona anaonekana anajaza choo tu? Yawezekana kwao hawazaagi. Wakageuza kibao kwanza kumlalamikia. Sikiliza, huyu hapa tunampata. Alipata aibu siku zote, aliaibishwa siku zote. Biblia inasema maisha yake yalikuwa ya huzuni. Siku moja akakumbuka kwamba huu mwisho wa mwaka tunapokwenda kutoa nadhiri zetu kama kawaida, desturi ya Wayahudi kwamba kila mwisho wa mwaka tunakwenda mbele za Bwana. Sasa ni nyakati ambazo siendi vivi, nakwenda pamoja na neno la Bwana, nakwenda pamoja na nadhiri, nakwenda pamoja na uhitaji nilio nao. Siwezi nikaenda kama nilivyokuwa naenda kama kawaida. Wengine walikuwa wanaenda kwa kawaida, yeye akasema siendi kwa kawaida, nakwenda huko nikiwa na malengo na uhitaji mwingi, kwa sababu siwezi nikatoa sadaka. Halafu wakati huo mimi moyoni mwangu kuna kitu nakitaka. Biblia inasema alipokuwa akipandisha katika ile miamba, akipandisha katika ile madhabahu, alimkuta mtumishi wa Bwana amekaa madhabahuni pa Bwana. Anamwambia, wewe mbona unalialia? Mbona unasikitika? Mbona midomo yako inatesa tesa? Mbona unaonekana kama umelewa? Akasema, hapana, mimi nimejitoa kwa Bwana, moyo wangu nimeumimina kwa Bwana, kuna kitu natamani akifanye. Biblia inasema kwamba wakati wamemaliza kuhojiana naye, mkuhani akamwambia upokee sawasawa na uhitaji wako. Sasa niko wapi? Pale chini kabisa, ile nadhiri ambayo alimwekea Bwana alipomwambia nataka unipe mtoto wa kiume, alafu huyo atakuwa ni mtumishi wako, atakaa madhabahuni pako, hata wembe hautapita katika kichwa chake, atasimama mbele zako siku zake zote, atakutumikia wewe Bwana. Mungu akashtuka. Akashtuka. Unajua ni kawaida sana Mungu kushtuka. Kwa nini? Kwa sababu aliona Ana hajawahi kuzaa, alafu bado anataka mtoto, sio kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, anataka mtoto wa kuja kunitumikia. Alafu anasema kwamba atamleta kwenye madhabahu. Okay, mimi ni Mungu ambaye sishindwangi na chochote, nitachukua mtoto mmoja huku kwenye ikulu ya kimbingu ambako tunaumbaga watoto, akapachika ndani ya tumbo la Ana sawa sawa na uhitaji wake. Biblia inasema kwamba mwezi wa kwanza akashangaa, hii anajisikia kulala lala. Mwezi wa pili anajisikia mara malimao. Mwezi wa tatu anatamani hata pilipili, wakati alikuwa hapendi pilipili. Mwezi wa nne anashangaa anapenda bisi, hapendi kula wali wala ugali. Mwezi wa tano anatamani chipsi tu. Mwezi wa sita anatamani mlenda. Mwezi wa saba mara anatembea kimgandisho. Mwezi wa nane wa tisa anazaa mtoto, anaongezeka mtoto, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Biblia inasema hapo ndio patano. Wakati huo akasimama mbele za Bwana, mume wake anamwambia umefika wakati tunatakiwa tukatoe sadaka, umefika wakati tunatakiwa tukapeleke sadaka. Biblia inasema kwamba Hana akasema mimi hapa nimeweka agano na nadhiri mbele za Bwana, siwezi kwenda kutoa sadaka. Ni wakati ambao nataka mtoto anyonye kisha amalize kunyonya kwake. Nitakapokuwa nampeleka nimpeleke akiwa huko huko milele, siwezi nikarudi naye. Biblia inasema kwamba wenzio wote wakaenda mbele za Mungu wakipeleka Wengi tunawahimiza watoto kuwapeleka shuleni na kuambia kwani hujasoma, lakini hatujawahi kuwahimiza watoto ya kwamba mbona leo hamjasoma hata andiko moja. Hujajua, ungelijua lazima ungewahimiza watoto, ungelijua lazima ungekaa vizuri na Mungu angekujibu katika shida zako. Haleluya, haleluya. Unataka nikufundishe kitu? Kamuuliza Yakobo, alipata baraka kutoka kwenye kinywa cha nani? Mama yake anamwambia kwamba Yakobo, baba yako ametangaza kubariki mtu. Sasa ngoja, njoo mwanangu, vaa hivi na hivi na hivi na hivi, nenda mbele za, na anatoa na nadhiri, anasema chochote kitakachokuwa kimeonekana kwako ni kibaya na baba yako akakisema, naomba kiniangukie mimi. Ametengeneza nadhiri ya kumkimbia mtoto wake. Sema amina. Sema amina. Tunamwona Elikana amesimama, yeye anaangalia kutoa, alafu Ana anaangalia nipokee. Sema amina. Alafu anaongea kitu kizuri sana, anasema kwamba wewe mke wangu, mbona wewe nakupenda kuliko vile unavyofikiri, alafu wewe nakupaga mara 100 kuliko huyu mwenzio, mimi nakupenda hata ukiwa hivyo hivyo. Mama anasema hapana, huu upendo sio wenyewe, maana nikiwa na katoto kangu ndipo nitakapojua ya kwamba kweli mimi Mungu ameniita na mimi ndio mke wako na nitafurahia na wewe utaleta heshima tofauti. Sikiliza, mama mwenye mtoto heshima inakuwa tofauti na yule ambaye hana mtoto. Haleluya. Akasema nimeshtuka. Hata kama unanunuliaga wax mbili, huyu mwingine ananunuliwa moja. Mimi nataka cha kwangu. Sema amina. Alafu akasema hii nadhiri siiachi. Sitengui. Naendelea nayo. Sema amina. Mpaka siku ya kiyama. Biblia inasema siku imefika sasa. Mungu akawa anafuatilia huyu mtoto. Aliomba nini? Mtoto. Alafu nimbariki. Nimembariki. Ataleta mtoto. Ndio changamoto inakuja. Asilimia kubwa watu wengi unaweza kuomba kitu kwa Mungu, akishakupa, hey, Mungu anaanza kutafuta kwa tochi. Haleluya. Yaani mtu naomba mbele za Bwana, Bwana naomba unipe sauti nzuri, nitaimba, watu watafurahi, watu watabarikiwa, nikisimama kwenye madhabahu yako nikisema, e Bwana, jina lako litukuzwe, nione watu wanalia, nione watu wanakuombolezea, nione watu wanazama. Mungu naomba nisukie. Bwana anaangalia kazi yake, anasema hakika huyu ana malengo ya kufufua mioyo ya watu iliyokuwa imeinama. Mungu akamjalia neema, akapata karama hiyo, akapata kipawa hicho, akapata huduma hiyo, akasimama mbele za watu. Siku akaanza kuimba, Baba mimi nimekuja kwako. Akakuta watu wote wanainama, wanalia. Sikiliza, mtamtafuta kwa tuchi, atatamani mwe mnambembeleza. Aise, tusaidie, simama pale, imba, fanya nini? Hiyo ndio nadhiri uliyojiwekea mbele za Mungu. Mwingine akasema, Bwana ukiniinua mimi lazima nitakuwa ni mwaminifu katika nyumba yako, nitakutumikia kwa viwango unavyopenda. Mungu, tazama mali yangu itakuwa mali yako, nataka Bwana unitokee. Mungu sasa ni mwaminifu, ni mwaminifu ili tu akupima wewe. Ni Mungu ni mwaminifu kuliko unavyofikiri. Atakujaribu, akishakujaribu anashangaa umepata 10,000 badala ya kupeleka madhabahuni 1,000, anashangaa unasema napeleka 500 ili nionekane mbele za watu kwamba na mimi natoaga. Mungu anasema huyu ndio tulivyopatana, huyu ndiye ambaye tulikuwa tumekubaliana.